Akakuja akanitoa, alikuwa amenifunga mikono na miguu. So akanitoa akanipeleka kwa borehole. Kulikuwa na shimo hapo. Akaniambia, "This is your grave."
Si ni kama ya mayai, venye tu unaweza kula mayai. Yeah. Kuna kachumvi kidogo.
Akachukua kisu na akanidunga sasa hapa.
Huge crowd followed the suspect wherever he led the investigators.
Hivi vingali vinaongezeka badala ya kupungua kama ilivyotarajiwa.
The overwhelming stench of death from the house of torture, an aura as powerful as the reality residents of Kihoto in Naivasha have been at pains to come to terms with.
Confessed vampire Geoffrey Matheri, alias Fongo, has been charged with the murder of Miriam Wairimu, who died on August the 29th of 2008.
The wounds were not even bleeding, so I didn't have even blood to bleed.
Naomi Wanjiru, who survived the ordeal, appeared in court where she narrated how she met Matheri in Naivasha in September 2008.